لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى، anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Kuamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba iko siku watu watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwema alipwe mema yake na muovu alipwe kwa mujibu wa yale matendo ambayo yeye alikuwa ameyatenda. Allah anawaita waja ambao walikuwa wameamini, kuamini kwamba iko siku watakutana na Mola wao. Allah anawaambia ittaqullaha, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo aliwataka waja wake wayaache mambo hayo. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Nafsi iangalie kile ambacho ilichokwisha kutanguliza kwa ajili ya kesho yake. Wattaqullaha, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maagizo yake Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyakataza waja wake wasiyafanye hayo. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye habari kwa yale yote ambayo viumbe nyinyi mnayafanya hayo, basi Allah yeye anayajua mambo hayo. Yaqulu al-allama al-imam Abu Abdillah Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdillah al-Sa'di rahimahullah ta'ala, wakati alipokuwa anaitolea maelezo aya hii akasema al-Imam Sa'di, ya'muru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawaamrisha subhanahu wa ta'ala ibadahu al-mu'minin, anawaamrisha waja wake waumini, bima yujibu al-iman wa yaqtadihi, anawaamrisha washikamane na kile kitu ambacho kinachowajibisha imani na kuhukumiwa na imani, min luzumi taqwahu, katika jambo la kushikamana na jambo la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo la kushikamana na kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo la kushikamana na kukatazika na yale makatazo ambayo Allah alikuwa amewakataza waja wake, sirran wa alaniyatan, katika hali ya siri na katika hali ya dhahiri. Katika hali ya siri mja akahakikisha kwamba yeye anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala asije akamuasi, na katika hali ya dhahiri mja akahakikisha vile vile anamchunga Allah asije akamuasi. Kwa maana katika hali zao zote waja wakawa wanamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa wameshikamana na maamrisho ya Allah, na wakawa wamekatazika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyakataza. Wa an yurau, na kuchunga ma amara Allah bihim, na kuchunga yale ambayo ma amarahum Allah bihi, yale ambayo Allah alikuwa ameamrisha, min awamirihi wa sharaihi Hududihi, katika amri zake Allah alizokuwa ameziamrisha waja ambao wao wamesimama kidete kuzichunga amri hizo na kuhakikisha wanazitekeleza ipasavyo, na katika sheria zake Allah ambazo alizokuwa amezileta kwa waja wake, waja wakawa wanazisimamisha sheria hizo na mipaka ya Allah, wao wakawa wanahakikisha hawaikiuki mipaka hiyo. Wameambiwa wasizini, basi wao hawazini. Wameambiwa wasinywe ulevi, wao hawanywi ulevi. Wameambiwa wasile nguruwe, wao hawali nguruwe. Wameambiwa wasifanye haya na haya katika maasi, wao wakawa tayari kukatazika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewakataza. Wa ayandhuru, na waje waangalie vile vile ma lahum wa ma alaihim, waangalie yale ambayo yalikuwa ni kwa ajili yao na yale ambayo yalikuwa dhidi yao, yale ambayo yalikuwa kwa ajili yao wao wayatekeleze, na yale ambayo yalikuwa dhidi yao wao wanatakana waepuke hayo. Wa madha hasalu alayhi min al-a'mali, na kitu gani ambacho wao watakipata katika matendo, allati, matendo ambayo tanfa'uhum au tadurruhum fi yawm al-akhirah, matendo ambayo huenda yakawaletea manufaa au yakawaletea madhara akhira. Vile vile wameambiwa waangalie katika upande huo, waangalie ni matendo yapi ambayo wao wakiyafanya yatakuwa ni yenye kuwaletea manufaa akhira, na matendo yapi endapo wao watayafanya yatakuwa ni yenye kuwaletea madhara. Wao wanatakana waangalie hayo. Fa innahum, kwa sababu wao idha ja'alu al-akhirata nasba a'yunihim, wao watakapoijalia akhira na kuifanya akhira na kuiweka akhira mbele ya macho yao, wa qiblata qulubihim, na wakaifanya akhira ndio kibla cha nyoyo zao, nyoyo wakati wote nyoyo zikawa zinaitizama akhira, nyoyo zikawa zinaielekea akhira, nyoyo zikawa zina hofu kutokana na zile hali ambazo mtu atakwenda kukutana nazo akhira, nyoyo zao zikawa kila wakati zinawaza akhira. Wahtamu bilmaqami biha, na wakawa wametilia umuhimu kwa kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa katika sehemu hiyo ya akhira, na yale ambayo mja endapo atayafanya yatakwenda kumweka katika hali iliyokuwa nzuri, wao wakahakikisha kwamba hayo wanayasimamia imara. Ikiwa katika hali kama hiyo waje ikawa akhera wameiweka katika macho yao na ikawa akhera imo ndani ya nyoyo zao, ijtahadu fi kathrati al-a'mali, waja hao watakuwa ni wenye kujitahidi, katika kukithirisha matendo ambayo yalikuwa ya kheri, almusilati ilaiha, matendo ambayo yatamfikisha mtu akhira hali ya kuwa amesalimika, hali ya kuwa amefanikiwa, hali ya kuwa mja huyo ni mwenye kushukuriwa na Allah kwa kupewa malipo ambayo yalikuwa ni mazuri kabisa, ikiwa yeye akhera ameiweka ndani ya moyo wake, ikiwa yeye akhera ameiweka mbele ya uso wake kila wakati anaiona na anaifanyia bidii ya hali ya juu, basi mja huyo atakuwa ni mwenye kujitahidi kufanya matendo ya kumkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atafanya matendo ambayo yatakayompelekea yeye awe ni mwenye kufanikiwa duniani na akhira, na atakuwa yeye ataingia katika pahala wa tasfiyatia, na ataingia katika pahala pa kuisafisha akhira min alqawafi wal awaiqi, kutokana na kila ambacho chenye kuikata akhira, kwamba mja asifike akhira hali ya kuwa yuko salama, atakuwa yeye mwenye kuisafisha hicho, na atakuwa yeye ameepukana na hicho, na atakuwa yeye ameepukana vile vile min alawaiqi, na kila vizuizi na vizuizi vyote ambavyo mja huyo vinamweka mbali na jambo la kujikurubisha kwa Allah, ili akafanikiwa yeye hapa duniani akawa katika hali nzuri akhira, atakuwa anajiepusha na vitu hivyo. Enyi ndugu zangu Waislamu, tufahamuni kwamba sisi hivi sasa tupo katika mwezi wa Dhulhijja, na huu ni mwezi miongoni mwa miezi ambayo ilikuwa mitukufu sana, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema mtu ambaye atakayefanya matendo katika miezi hiyo basi malipo yake ni makubwa sana, na wala na akawataka waja wake wala wasijidhulumu Nafsi zao ndani ya miezi hiyo. Lakini vile vile ieleweke na ifahamike kwamba huu mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa mwisho katika mwaka huu wa Kiislamu, kwa maana sasa sisi tupo katika mwaka wa 12. Fahadha alamu min al-umri qad tasarrama, tufahamu kwamba huu mwaka katika umri tayari umri umekwisha kuondoka. Tufahamu hivyo kwamba sisi tayari tumekwisha kuukamilisha mwaka mzima wa Kiislamu. Fahadhihi sana, huu mwaka inqadati, umekwisha kumalizika, min umri linsani fi nafsihi, katika umri wa mwanadamu yeye mwenyewe tayari afahamu mwanadamu kwamba yeye amekamilisha mwaka mzima. Kama amekadiriwa yeye aishi miaka 20, afahamu kwamba imebakia miaka 19, na kama yeye mwanadamu amekadiriwa aishi miaka 30, basi afahamu kwamba sasa imebakia 29, na kama yeye amekadiriwa aishi miaka 60 na sasa hivi amekwisha kumaliza mwaka wa 59, basi afahamu umebakia mwaka mmoja tu. Fahadhihi sana, huu mwaka inqadati, tayari umekwisha kumalizika, umekwisha kukatika huu mwaka, min umri linsani fi nafsihi, katika umri wa mwanadamu yeye mwenyewe. Fahadhihi sana, huu mwaka inqadati, umekwisha kumalizika, min tarikhi lmuslimina bimujmalihim, tayari umekwisha kumalizika kupitia tarehe ya Kiislamu. Hivi punde tu mtakuja kusikia kama hivi sasa sisi tupo katika mwaka 1441, utakuja kusikia tayari tumeingia katika mwaka 1442. Sasa nini cha kufanya ewe Muislamu? Ni kujipiga tathmini wewe mwenyewe, kujiangalia wewe mwenyewe tangu Dhulhijja ya mwaka jana iliyokuwa imepita mpaka Dhulhijja ya mwaka huu. Je, mimi katika upande wa kujikurubisha kwa Allah, nini ambacho nilichokuwa nimeongezeka na nini ambacho nilichokuwa sijaongezeka na mapungufu yangu ni yapi? Ikiwa kwamba mja utakuwa unajipiga tathmini katika hali kama hiyo, wewe siku zote utakuwa ni mwenye kufanya matendo ambayo yatakayokunufaisha akhera mbele ya Mola wako. Kwa hiyo jiangalie kama wewe katika upande wa swala ulikuwa uko ovyo ovyo, kwa maana swala huhudhurii kwa jamaa, basi jipige tathmini kwamba mimi mwaka jana nilikuwa ovyo ovyo, huu mwaka utakaokuja kama Allah akinikadiria nikiwepo, nitakuwa ni mwenye kuufanyia kazi ipasavyo, na nitaujalia huu mwaka miftaha likulli khairi, kwamba ni ufunguo wa kila kheri, kuhakikisha kwamba zile kheri ambazo zilizokuwa zimenipita katika mwaka huu unaomalizika, basi mwaka utakaokuja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nitahakikisha kwamba mimi ninafanya kheri hizo. Ikiwa katika swala nilifanya mapungufu, nitahakikisha kwamba swala sasa naziswali vizuri na nahakikisha nahudhuria kwa jamaa. Ikiwa katika upande wa kusoma Qur'ani sikuwa ni mwenye kufanya bidii, nitakuwa ni mwenye kufanya bidii. Ikiwa katika upande wa kutoa sadaka sikuwa ni mwenye kutoa sadaka, basi nitakuwa ni mwenye kutoa sadaka. Ikiwa mimi katika upande wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, labda nilikuwa sina adhkari za asubuhi na jioni, labda mimi nilikuwa nikiingia chooni naingia tu, labda ilikuwa mimi nikiingia nyumbani naingia tu, nikitoka nyumbani naingia tu, nikivaa nguo navaa tu, nikivua nguo navaa tu, navua tu, nikifanya hichi nafanya tu, basi nitahakikisha kwamba mimi ni mwenye kumtaja Allah katika hali zangu zote, katika kila hali ambayo niendea nitakuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mafundisho ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ameyafundisha. Kwa hiyo tufahamu kwamba mwaka huu umekwisha kumalizika katika tarehe ya Kiislamu. Kwa hiyo ikiwa tarehe ya Kiislamu ilikuwa ni mwaka 1441, punde tu utasikia sasa kwamba ni mwaka 1442. Mwaka huu umekwisha kumalizika. Fal umru yamdhi wal abdu yasiru ila rabbih subhanahu wa ta'ala. Umri, ndugu zangu Waislamu, ni wenye kuondoka, ni wenye kupita, unapita kwa kasi sana, na mwanadamu ni mwenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku akiamka asubuhi afahamu kwamba yeye tayari amesogea katika upande wa Mola wake. Kila siku anasogea anasogea mpaka iko siku unasikia kwamba mtu fulani amekwisha kuondoka duniani, tayari ameelekea katika ulimwengu mwingine.
Je, ule umri ambao alikuwa amekadiriwa duniani aliufanyia kazi kwa kiwango kipi? Wa wengi katika binadamu tupo katika mughafala ambao walikuwa mkubwa. Dhulhijja ngapi ambazo sisi zimetupita hali ya kuwa hatujajipiga tathmini kabisa, hatujajiangalia kabisa, wala hatujazikagua nafsi zetu kwamba mwaka jana nilikuwaje, mwaka juzi nilikuwaje, mwaka huu umemalizika nilikuwaje, natakikana mimi niwe katika hali gani, niongezeke au niwe katika hali hii, bidii yangu iongezeke au kwamba niwe katika hali gani? Wengi katika wanadamu hawajipigi tathmini hiyo, lakini kinachotakikana mwanadamu au kinachotakikana Waislamu, kama maneno ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yanapotuongoza pale aliposema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa, wazinuha kabla an tuzanu, zipimeni nafsi hizo kabla ya nyinyi kuja kupimwa siku ya Kiyama. Fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan an tuhasabu alyawma, kwa hakika itakuwa ni wepesi mno juu yenu katika hisabu siku ya kesho, akikusudia kwamba siku ya Kiyama, ikiwa nyinyi leo mmezihisabu nafsi zenu, kwa maana nafsi zenu muzihisabu, muzikague, muziangalie kwamba hizi nafsi zetu kila siku zikenda, je, zina hamu ya kujielekeza kwa Allah au kila siku zikenda hizi nafsi zetu zina mambo ambayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa kwamba zina hamu, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala aizidishie nafsi yako kuwa na hamu zaidi na zaidi katika upande wa Mola wako. Na ikiwa nafsi yako haina hamu, haina bidii, haina juhudi ya kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwaka ndiyo tayari umekwisha kumalizika na bidii yako iko pale pale, haina hamu kabisa ya kusogea mbele nafsi yako, basi jikague, na baada ya kujigundua kwamba katika hali kama hiyo, sasa ikandamize nafsi yako, ifanyie muhanga nafsi yako, uhakikishe kwamba mwaka utakaokuja Allah akikukadiria uko hai kuwa ni mwenye kufanya yaliyokuwa ya kheri.